Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Moja ya mahojiano ambayo yana trend hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni mahojiano ya mama yake na Martha Mwaipaja akihojiwa na vyombo vya habari kuhusiana na Martha Mwaipaja ya kwamba amemtelekeza. Sasa basi, katika ukurasa wa Instagram wa kwake Martha Mwaipaja kuna maneno ameandika na kuposti picha, ambapo maneno hayo yamezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Watu wameandika ujumbe mzito, watu wamemkaripia Martha Mwaipaja, watu wanamwambia Martha amemtelekeza mama yake. Katika sehemu ya comment tutakwenda kuangaza Watanzania wameandika nini kuhusiana na Martha Mwaipaja. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Katika ukurasa wa Instagram wa kwake Martha Mwaipaja kaandika maneno haya: asante kwa Yesu, kisha akaposti picha hii akiwa anacheka kwamba yuko na furaha, kitu ambacho kimezua gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyu anaitwa Kunjara Mjani kaandika hivi: umtaki mama yako wewe, Yesu atakutaka unadhani? Huyu kaandika hivyo, na mara baada ya kuandika hivyo tu, katika sehemu ya likes watu zaidi ya 161 wamelike comment hii, kwa maana wamependezwa na kile ambacho amekiandika mtu huyu kwamba haumtaki mama yako, lakini Yesu atakutaka unadhani? Kwamba kama wewe haumtaki mama yako, je, Yesu atakutaka wewe? Ndicho ambacho anamaanisha huyu. Lakini huyu mwingine anaitwa Eugene Moyo kaandika hivi: mtunze kwanza mama yako. Kaandika hivyo, huyu anajiita Eugene Moyo. Na huku katika sehemu ya likes watu 97 wame like katika comment hii, kitu ambacho inaonyesha kabisa amefurahishwa na maoni hayo. Lakini huyu mwingine kaandika hivi: sio kila mtu anayeimba nyimbo za dini ni mwokovu. Watu tunashindwa kutofautisha, usije shangaa Baba Levo ukamkuta peponi. Mwisho wa kunukuu. Huyu bwana akaandika maneno haya mazito kwamba sio kila mtu ambaye anaimba nyimbo za dini ni mwokovu, msije mkashangaa mkamkuta Levo Baba Levo yuko peponi na hawa wengine mkawakuta motoni. Ndiyo maana yake hapa. Na katika komenti hii watu 69 wameilike, kwa maana wamependa kitu ambacho amekifanya Martha, pengine kimezua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini comment ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Huyu mwingine anaitwa Eli David kaandika hivi: kweli maneno hayaui, licha ya maneno ya watu umeweka zako hadi filter, watakoma, keep shining Martha. Huyu kaandika hivi na comment hii imelaikiwa na watu 64. Na huyu mwingine kaandika hivi: hivi nyie mnaosema ampende mamake, so hata kama mama alikosea basi asikanywe. Mwisho wa kunukuu. Kapata like 7. Hapa anamaanisha kwamba pengine mama yake na Martha Mwaipaja ndiyo aliyemkosea Martha, hivyo yuko anamkanya. Sasa huyu anauliza, je, mama asikanywe? Aha, mambo yanaendelea. Komenti ni nyingi, ni nyingi, naendelea kuzisoma hapa. Huyu mwingine kaandika hivi: baada ya mbungi nyingi leo jina la Yesu limetajwa. Huyo ndio kaandika hivyo kwamba mara baada ya mikiki mikiki hapa na pale tayari jina la Yesu limetajwa. Mwingine huyu ameandika hivi: mpende mama kwanza. Mambo ni mengi kweli kweli, huyo kaandika hivyo. Lakini pia huyu mwingine kaandika hivi: jamani mtumishi, tunakupenda sana na nyimbo zimekuwa baraka kwetu, hebu msaidie mama, hakuna kama mama, mama ni mama, hakuna wa kumzidi hata iweje, nakupenda. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno ambayo kaandika mtu huyu. Inaonekana kabisa ana hekima na busara na amepata like 80, kwa maana watu wamependezwa na kile ambacho amekiandika. Hakika ni jambo zuri kabisa. Lakini pia huyu mtu mwingine kaandika hivi: kaa kwa upendo na familia, huo ndio Ukristo. Mwisho wa kunukuu. Kwamba Martha Mwaipaja akae na upendo na familia yake, huo ndio Ukristo, sio akae hivyo bila kuwa na upendo na familia yake, kwa maana ameitelekeza familia yake na mama yake amekuwa akiongea na vyombo vya habari katika mitandao mbalimbali. Huyu mwingine kaandika hivi: 1 Timotheo 5:8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Huyu kapata like 174. Hakika huyu ameenda katika vifungu vya Biblia Katika vifungu ambavyo wao wenyewe Wakristo wanavifahamu kwamba mtu yoyote ambaye hatawatunza walio wake, yani wale wa nyumbani kwake, hasa ameikana imani. Kwa maana Martha ameikana imani yake kutotunza familia yake, mama na ndugu zake. Lakini pia huyu mwingine kaandika hivi, tuko na wewe mpaka Joani atakapokuua. Akapata like 31. Da, huyu jamaa ameandika komenti nzito kweli kweli. Haya bwana. Lakini pia huyu mwingine kaandika hivi, Martha hata ukiimba vipi, mama anaokota makopo ya juisi. Kweli upo hea da, kweli upo hai da. Wanawake wenye vipato vidogo na mnawasaidia mama zenu, embu like hapa alafu ujipige kifua. Amepata komenti 121 kwamba wanawake wenye vipato vidogo alafu wanasaidia familia zao, basi wajipige kifua, kwa sababu huyu Martha Mwaipaja ana kipato kikubwa, lakini hakuna ambacho anakisaidia katika familia yao. Hakuna ambacho anakisaidia katika familia yao. Na huyu mwingine andika hivi, ukute hizi posti ya posti, yeye anaposti ni yule binti. Hayo ndiyo yaliyojili mara baada tu ya Martha Mwaipaja kuposti picha hii na kusema asante kwa Yesu. Hakika kumekuwa ni gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Zipo video clip, lakini pia zipo interviews ambazo zinamuonyesha mama yake na Martha Mwaipaja akiweza kuzungumzia kwamba mwanake amemtelekeza, mtoto wake amemtelekeza. Lakini pia zipo romance ambazo zinaeleza kwamba Joani Mwaipaja sio mtoto wa Martha Mwaipaja, amemchukua tu na kumfanya mtoto wake. Sasa watu wana compare, amemtelekeza mama yake lakini anamlea mtoto ambaye sio wa kwake. Ndio vitu ambavyo vinazungumzwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wanaunganisha doti. Sasa je, mtazamaji Bongo Super Media, kutokana na unavyolifuatilia sakata hili kwa uzuri kabisa, hakika wewe maoni yako ni yapi? Je, ni kipi cha kumshauri Martha Mwaipaja kuhusiana na jambo hili ambalo linaendelea dhidi yake? Mtazamaji, pengine unaweza ukawa na busara na hekima ukaweza kumshauri Martha Mwaipaja. Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, kwa sababu video hizi huwa zinawafikia na wanazitazama. Maoni yako ni muhimu sana. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika wakati mwingine. Bye bye.